So ladies and gentlemen, tuweze kumsikiza huyu mbunge wa Embakasi anaitwa Babu Owino. Men, take care your wives and provide for them financial and emotional. Women, understand your husband when they lack. Provide when he is lacking. Deal with issues when they arise and without anger and resentment. Listen to your partner. Do not use foul language when trying to solve conflict. Do not use threatening language when discussing issues. Kanairo, karibu tena bro.
Yo,
Huyu anaitwa Babu Owino. Hii ndio statement ameisema.
yeah, okay.
Nataka uifafanue Kiswahili kama utaweza, kwa sababu nyinyi hamjatoka Kiswahili si chenu, lakini nataka uifafanue Kiswahili vile ambavyo amesema.
Usijali, ni mdogo mdogo tu, pole pole tu.
Okay, let's go. Men, take care of your wives and provide for them financial and emotional.
Kwanza nikwambie, any topic ingine very sensitive na watu wapendi kuiongelelea.
Very sensitive for sure. Because they fear.
Okay, na kwa lugha rahisi, ndoa za siku hizi zinaharibika sana sana.
No. True.
Alafu umeona hata na support kenye Babu Owino alikuwa anasema. By the way, amesema wanawake, yani inafaa tunakuwa understanding kwa marriage, si ndio?
Hapa ametaja wanawake na wanaume wote, amewapasha.
Wote ametuambia ukweli.
Yeah.
By the way, tunaweza tumia advice yake juu pia ni mtu ameoa. Kwa hivyo, yeah, kwa hivyo ni kitu anapitia pia yeye.
He is married person, tunaweza msikiliza by the way. Anapitia, anakuwa experience.
Na kama vijana barubaru kama sisi wenye tuko huku nje, si tuko kazi, tuko mbali na famili zetu.
It's true.
So unapata okay, ndoa za siku hizi heshima ndio inaharibika zaidi.
Respect.
Juu unapata kama kuna kitu inafanyika pale, watu wataki kuongea na nini inaitwangaje, na upole.
They just shout to each other.
Sasa hii dunia tunaelekea, kila mtu anajiona champion kivyake. Kila mtu ako na ujuaji ingine ya hali ya juu sana.
Anajiona yeye akisema yeye his words are final.
Na anajua yeye anajua kuliko mwingine.
Which kwenye ndoa haifai hiyo.
Alafu imefika mahali hata sasa hii wanawake they don't respect their men. Unajua mwanaume ndio head kwa nyumba.
True.
So mwanamke akikuja juu, hii inafanya mwanaume ana feel vibaya. Na kwa hiyo harakati na mwanaume hawezi kaa na mwanamke mwenye hamuheshimu.
It's true.
That's why unapata kuna wanaume wengine inabaki wameenda huko nje kutafuta mapenzi
Mapenzi mengine tofauti na yale ambayo nyumbani.
na respect. Juu akifika kwa nyumba ni kelele tu ya bibi.
Amechokana na hiyo story.
Mara bibi ndio amekataa kufanya majukumu yake, kila saa ako pale kwa TikTok. Kwanza hii mambo ya TikTok imeharibu maneno. Hii mambo ya mtandao sana inafanya watu wanajisahau haraka.
Una support kweli mapenzi yako kwenye mitandao each and every day? Each and every now mapenzi yale ambayo yako kwenye nyumba kati ya mme na mke kila wakati waanze kuyaonyesha kwenye mitandao, kwenye TikTok kila wakati, yani hivyo.
Me I think according, okay, ni opinion yangu. Mimi naweza fuata ile mtindo ya zamani. Wazee wa zamani wakuwa na hii maneno ya show off.
Naam.
Ati venye kila saa tunapendana kwa nyumba nini nini.
Waionyeshe kwa live yani.
Juu pia huku nje watu wako na roho mbaya, kuna watu hawana hiyo mapenzi. So akikuona hivyo ana feel vibaya. So unapata kuna suara fulani inatembea pale. Unapata tu mnaanza kukosana. Alafu mapenzi mingi ya mtandao iko angi real.
Bro, huyu jamaa hapa ametuambia kwamba wanaume washughulikieni wake zenu especially kwa masuala ya financial.
Pesa. Yeah.
Na bado akasema masuala ya emotional. Endapo wako down, we are supposed to encourage them. Hii does it bring the love ikuwe zaidi, yani inaongeza mapenzi ikuwe zaidi, ama unaona kambe kama mwanamke atazoea kambe kama nisipopewa na bwa pesa na bwanangu itanifanya mimi nikuje down?
Hapo kwa pesa inataka akili nyingi, sababu hii pesa sometimes inapotea.
True, that's my point now.
Na unajua pesa ikipotea,
Na kama ushamzoesha pesa
kwa mzesha itakuwa mbaya juu ikipotea itabaki ameenda kutafuta kwingine.
mwenye pesa.
Mostly, lakini ukipata kama ndo maana naweza wa advice, at least chukua partner pia mwenye anafanya kazi.
True.
At least nyinyi wote mko mna contribute. Mimi naweza kosa leo, alafu wote wanisaidia kesho. Lakini sasa nikikosa na wewe ukose, na unajua wanawake kuna venye pesa, mwanamke na pesa wako hivi. So
Sasa Kanairo ukisema mwanaume atafute wanawake wenye wanafanya kazi, kumaanisha wale wanawake hawana kazi hawafai kuolewa ama what do you mean?
wanafaa kuolewa, lakini okay, kama your woman hana kazi, empower her.
Umtafutie biashara. Ah, that's true.
Empower, yani mfungulie, yani tafuta jinsi.
I respect that. Oh, hapo hapo nakubali hapo.
Okay, na akaendelea hapa akasema women understand your husband when they lack. Yani wanawake waeleweni waume zenu wakikosa.
Kama imekosa, Watu elewe.
How is that?
Sasa hapo ndio kuna kizungumkuti. Ndio nakwambia sasa hii technology imeharibu maneno. Mwanamke wangu akiona sina kazi sasa hii, alafu kwa TikTok ameshinda akiona rafiki yake vile amepost nyumba yao iko sawa na pesa bwanake Sasa inampatia pressure, anaanza kuni pressure.
Anaonyesha venye maisha yake ni mazuri.
Kwa hiyo harakati
Mtu fulani ako na hivi na hivi, mtu fulani ako na hivi na hivi.
respect kwa nyumba inapotea.
It's true, very true. So this the point that they have to understand us.
Manze jo, lazima muelewe.
Tukikosa. Haimaanisha kwamba mkiwa kwenye mapenzi akiwa kazini umpende sana, akifutwa kazi.
Mapenzi ishuke.
That's so wrong. Provide when he's lacking, deal with issues when they arise without anger and resentment. Hapa akimaanisha kwamba wanawake pia wajaribu kutusupport sisi endapo tutakuwa tuko chini, na endapo kutakuwa na ugomvi wowote wapunguze zile hasira zao, wajue jinsi gani ya kutuongelesha.
Lakini wanawake wanakuwa na attitude mbaya. Juu utapata amefanya makosa lakini ukimwambia
Ezikubali. She's always right.
hata wewe mwenyewe pia sisi tunafaa tunakuwa na hiyo understanding.
But hii na kote kote by the way.
Inafaa tuna deal na issues polite way, in a polite way.
True.
Like kama nimekukosea nitakwambia pole, tuongelelee maneno.
Tumalize.
Lakini sasa nikianza kukwambia huwezi niambia kitu, pia mimi huwezi niambia. Yaani unapata hakuna kitu mtawahi solve na mko na watoto labda au mko na family pale.
Mna raise, mna break. Na ushashtukizia Kanairo, hata jana alikuwa nikiongelelea hapa nikasema ya kwamba it's easy kwa mwanamke kusamea mwanaume endapo atamfumania, yani atampata na mwanamke mwingine.
Yeah.
Lakini it's so hard kwa mwanaume kumsamehe mwanamke ambapo endapo atamfumania na mwanaume mwingine. Why is it so? Wewe bibi yako ama msichana wako akikupata uko na umenishata, kwa nini inakuwa ngumu hivyo?
Naelewa. Mimi naona inakuanga ngumu sababu wanaume tukipenda tunapenda na roho moja.
Sure.
Na ile roho ngumu. Sasa afu umeinvest time, umeinvest energy kwa ule msichana, umeinvest financially kitu kama hizo. So alafu unajua wanawake wanakuanga na ability ya kuswitch. Ni kama waliumbwa hivyo. Yaani anaweza kuwa anakupenda sana but unaweza fanya tu kitu moja hivi
Ile mapenzi mtoke.
itoke na itoke. So unapata ya mwanaume inakuanga ngumu sana.
Sasa utoka kwa sababu ashapata mtu mwingine ama utoka kwa sababu ya tabia zako wewe kama mwanamume?
Feelings za wanawake ni tofauti na feelings za wanaume. Though akikupenda amekupenda na roho yake yote, lakini ukimtoka tu hivi kidogo, unamtoka na roho yake yote. Lakini mwanaume ni ngumu sana kumove on. Wanangi hata mwanaume inachukua muda sana
Anaweza jisaulisha ki baadaye tena akarudi tena hapo hapo.
kila sana atashinda kwanza kama umemzalia.
Ushapata pale wanaume wengine nao pia wanaweza wakacha mwanamke, lakini wakipata yule mwanamke ana mwanaume mwingine
Inamuuma.
anasikia
Na mpaka bado anaweza fanya maneno pale.
mpaka kummaliza yule mwanaume.
Mbaya sana.
Why is it so?
Na waliachana sasa hiyo.
What?
Nakwambia mwanaume ni ngumu sana kumove on. Haikuangi rahisi hivyo. That's why hata kuna wanaume wengi kwa mitandao kama kina Amerix wanajaribu kuadvocate hii story ya kumove on kwa kama ni mwanaume.
Move on. You try as ukishaachana na hii uende.
Yaani jaribu sana.
Listen to your partner. Do not use foul language when trying to solve conflict. Yani umsikilize mwenzako na usijaribu kuongea lugha chafu kama mnasuluhisha.
Lugha chafu.
Lugha chafu hizi sana sana ziko kwa mwanaume au kwa mwanamke ukiangalia.
Sana sana watu wakiwa kwa ulevi na waanze kubishana, lugha chafu inatokea hapo.
Sasa unajua ukiwa kwa ulevi
Juu ni ngumu sana kupata mtu normal, mtu mwenye ako na akili mzuri akianza kuongea lugha chafu na unaongea na wife yake hapo, wanajaribu kusolve kitu, unaanza kutusi wife yako nini, yani unaanza kumtusi, unamtusi tu vibaya hivyo.
wako bro, they're there. Unamtusi ama kumkumbusha fadhila ambazo umemfanyia. Unajua kama wewe umemfanyia mke wako hivi na vitu fulani yani, alafu mmekuja mmekosana kidogo ama mmegombana kidogo, unaanza kumkumbusha zile fadhila ambazo umemfanyia. Ama mke wako naye pia mmekosana kidogo ama kuna jambo limetokea, anaanza kukumbusha zile fadhila ambazo, anaanza kuambia hiyo miwani yenyewe nilikununulia wewe mimi hiyo.
Yeah.
Hiyo shati yenyewe mimi ndio nilikununulia, hiyo saa yenyewe pia mimi ndio nilikununulia.
Nimekununulia boxer juzi,
You understand? Boxer yenyewe ambayo avaa hiyo anakuabisha mbele ya watu, anaambia mabeshte zako ama mabeshte.
anakuaibisha. Yeah.
How is that bro?
Sasa hii ndio tunaita foul, juu mwanamke ata shout.
Na shout
Pengine hiyo boxer amekununulia tu moja na alikununulia like 6 years ago.
you can imagine.
Yaani ataiongea ni kama amekununulia jana.
Ili kila mtu ajue yani.
Unaona? So
Na hii ya mwisho anasema do not use threatening language when discussing issue. Nataka kumalizia Kanairo.
Oh, hapo hivyo kwa vitisho na watu tuache kabisa vitisho bana.
Kwa vitisho,
Kama hutaki mtu, instead ya kumwambia nitakumaliza, just release them.
Hiyo ndo lugha sana
Achilia mtu na umuombee peace kuliko kuambia mtu ati ile siku nitakupata ukinifanyia hivi nitakumaliza.
Nitakumaliza.
Ama yani hiyo lugha hiyo ndo inaharibu uhusiano kabisa. Usiaje threaten mtu.
Wenyewe wanasema ukiniacha lazima tule pilau either ya harusi ama ya matanga.
Ama ya matanga. Ama anakushika anakwambia, mwanamke anakwambia ukijaribu tu kuniacha hivi na kunywa sumu. Mimi sipendi vitu kama hizo.
Na kuthreaten sasa.
Sasa hiyo ni vitisho tayari. Ukimwacha atakunywa sumu.
Kumaanisha hata akifanya upumbavu nafaa ukae tu wewe tulie.
Ama mwanaume anasema nitajinyonga.
Nitajinyonga,
Nikikupata na mwanaume mwingine. So hiyo ni vitisho bado, na pia kutishia mtu kumwambia wewe nikikupata nitakufanya mpaka lini?
hizo ni vitisho tu. Nitakuroga. Nitakwenda kwa mganga, sijui nini.
Ndio niambie hapo hivyo hakuna mapenzi.
Yeah, so Babu Owino nafikiri ameongea kitu kingine cha muhimu ambacho wanandoa ama watu ambao wanataka kuingia kwenye mapenzi wanafaa wazingatie sana. Kanairo, hebu malizia hapa kwa jambo lolote lile kuhusiana na ino story nzima ambayo Babu Owino ameongelelea.
Ayo sere Babu Owino, sasa mimi kenye naweza sema watu wapendane na watu waelewane.
It's true.
Alafu unaona kuna history ya ma long distance relationship. Nimekuja ku notice many long distance relationships mbona hazifaulu? Sababu unapata mingi zina lack proper foundation.
What's the reason?
Mostly hizi long mnapatana kwa mtandao, ile yenye mimi niko hapa Qatar, mwingine ako Kenya, mwingine ako India, wapi, tunapatana tu kwa media.
Kwa media. Either TikTok, WhatsApp, Facebook,
Na saa hizo ujue hatukuwahi juana hata kitambo ama wapi, tunapatana tu hapa direct.
Hakuna msingi yani.
Hakuna hiyo ni Lacking foundation.
Foundation.
Hakuna kitu imeshikilia ile, ni word of mouth. Sasa ndio kwenye ninasema hiyo pia imechangia for nini ile long distance kuharibika.
Na siri ya long distance relationship kama hizo ambazo zimetoka kwenye mtandao, nafikiri kitu gani ambacho kinaweza kikafanya mpaka ikakuwa successful?
Hii inataka more communication na bado inataka more maturity.
And understanding also.
Juu kama hauko mature utakuwa insecure sana. Utakuwa kila saa mtu wangu anafanya nini? Lakini nakwambia, lakini sasa kuna ile long distance ina work ile yenye kama sema umeoa uko na bibi nyumbani, umekaa naye kidogo afu ukakuja kazi huku. Hiyo bado tunaita long distance. Hiyo ina work juu ile bibi yako mnajuana mahali mmetoana.
Mko na foundation.
Mko na foundation. Lakini hii ingine hamjapatana na mtu inakuanga ni uongo. Kwa hivyo watu pia don't invest so much there, sababu ni ya uongo hiyo.
It's true. It's true.
Haina foundation, na kitu haina foundation itaanguka.
Hapo nafikiri ni bonga moja la point kutoka kwa Kanairo hapo, ya kwamba nyumba yoyote ambayo inajengwa bila good foundation ama bila msingi ambao ni mzuri sana sana, hiyo nyumba ama ghorofa itaanguka. Hivyo basi mapenzi ambayo hayana foundation kwa sababu imepatana kwenye mitandao mostly yataporomoka kwa sababu they lack foundation.
They lack proper foundation.
Nakubali bro, umenifundisha kitu hapo. It is what it is guys. Make sure that you subscribe, like and share this video.